Mbunge, sisi tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu inshallah akujalie kila la kheri. Hili ulilofanya sio dogo. Sisi tuna appreciate hivi vitu ulivyofanya na tunaomba usituchoke. Tutakapokuja kwa lingine na lingine na lingine, basi tusaidie. Tunajua ndio maradhi yako ulikuwa nayo kusikiliza wananchi wako na kuyapokea na kuyafanyia kazi. Sifa ya huyu mbunge, ndugu zangu, ni mtu wa kumwambia jambo akalipokea akalifanyia kazi. Kuna slogan inaitwa ya Yanga, wanasema nini? Gusa, achia, twende kwao. Huyu bwana ni shabiki wa Simba, lakini ukienda kwake ukamwambia jambo, gusa, achia, twende kwao. Juzi mimi nimemwambia hili jambo, lina siku tatu tu. Nilipomwambia akasema, kaka wewe ukisema hilo jambo linakuwa ni amri. Amegusa, ameachia, amekuja. Kwa hiyo tunashukuru mheshimiwa anakwenda na kasi. Kwa hiyo jambo lingine mheshimiwa, labda nikukumbushe au nikuombe, kuna changamoto kidogo katika mji wetu ambao tulipata ya kuonekana kuna shida ya makaa ya mawe yanaharibu mazingira, watu kidogo wanapata mitihani katika afya zao, inaonekana kama itafika hatua watu wanaweza kupata matatizo. Lakini tunashukuru serikali yetu kupitia rais wetu kipenzi mama yetu Samia Suluhu, kuna mpango ambao utafanyika kujenga bandari ya Kisiwa Mgao. Kwa hiyo na fedha zimepatikana na mkandarasi nadhani yuko site kama sikosei. Kwa hiyo hili mheshimiwa ni kuwa push kwa watu, inawezekana wanafanya mama effort kubwa, lakini huku chini wanalegalega. Kwa hiyo mheshimiwa, tukukumbushe tu na tukusisitize, lakini pia tunakuomba uwapige hawa watu nje na ndani, usiwaache kama kawaida yako.
Alafu mimi kwa nafasi yangu inabidi muda huu akiwa kwenye madaraka na mimi bado lazima nimpe nini? Support, kwa sababu ni mtu ambaye anatufanyia kazi yetu kwenye Chama cha Mapinduzi. Sijavunja taratibu zozote hapa. Yeyote ambaye anafanya kazi kwenye upande wa serikali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, sisi ndo waajiri wake. Sawa sawa tu. Ehe. Kwa hiyo anapoyafanya mambo na anapoyazungumza mambo ambayo mnayaelewa, yale ndo maisha ya kawaida. Yale ndo maisha ya kawaida. Nafikiri mengi anayozungumza mmeyasikia na mmeyaelewa. Mimi naamini mmeyaelewa. Mmeelewa vya kutosha kabisa. Na nafikiri hajaanzia hapa kuyazungumza. Kila eneo ambalo anapita anazungumza na watu. Anapotoka bungeni atazungumza na watu wake. Anapokwenda bungeni atazungumza na watu kusudi aweze kuwa na package ya kwenda nayo wapi? Bungeni.
Nikushukuru sana mheshimiwa kwa ujio wako kwa kijiwe hiki. Kiukweli taarifa nimeipata kutoka kwa mjumbe wangu, nilikuwa sina taarifa kabisa. Nadhani ningepata taarifa kuanzia jana, wengine wangezidi, kwa sababu wameniambia mwenyekiti, umeenda huko, mbona sisi hatujaitwa wengine? Nikaambia basi tulieni, msiwe na haraka, mbunge wenu yupo na yuko pamoja na nyinyi. Jambo ninalotaka kulisema, nadhani mwenezi ameongea vizuri sana. Jamani, watu wa Mtwara tubadilike, tusifanye yale mambo ya kusema eti miaka 5 tu tuangalie huyu mheshimiwa kazi anayoifanya. Kiukweli sio kiunafiki, anafanya kazi na anajituma. Tufanye mtu yule, tuchague mtu yule ambaye anajituma, twende naye, tusiwe na yale makando kando eti kidogo eti huyu usomi wewe unaenda wapi? Mbona mimi mwenyekiti wenu sio msomi na najituma, au uongo? Tujitume, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, uongozi ni karama. Kazi yangu mimi ya mwenyekiti haina senti. Na shida nikikwama na akimbilia wadau, namsumbuaga sana mzee Kasuga nikikwama.
Yaani katika miongoni ambao naweza nikasema hawa ni wapiga debe wa Mtenga ni hawa. Mimi nataka nikwambie. Mimi kwa natumia nguvu kubwa sana hapa, hawa wala sio kutumia nguvu. Yaani wewe ukiwa na jambo lako kwa linalohusu Mtenga uje tu waambie jamani kuna moja, mbili, tatu, nne. Na mimi juzi aliponipigia Shoshi, huyu mwenyekiti wetu wa reli, anasema amekaa na huyu mheshimiwa hapo, wakakaa wakajadiliana, maana walikuwa bwana ndugu yangu alikuwa ananiteta. Sasa pale kijiwe chake anashindwa kuleta TV bwana. Shoshi akamwambia ulishamuomba? Wamekaa wameliteta, yule bwana ndo kuchukua simu bwana. Wale jamaa wanataka TV gani wala hamna shida. Kwa hiyo mkiwa na jambo wala msinitete, nyinyi ambieni bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Na nataka niwaambieni mimi ni mbunge wa Wito kwa sababu watu wengine wanashindwa kuelewa. Mimi nimezaliwa hapa. Yaani mimi lazima niache legacy hapa. Yaani kuna vitu viwili. Kuna mtu inawezekana kwao Chalinze amekuja kupata ubunge hapa. Lakini kuna mwingine kazaliwa na Jilijili hapa amekuja kupata ubunge hapa. Ni vitu viwili tofauti, nataka niwaambie. Tofauti sana. Kwa sababu mimi likizo yoyote ile lazima nikae hapa. Uongo Kasuga? Sasa wewe Kasuga, siku ukitaka likizo nenda. Ndio nakuuliza, si unakaa hapa? Sasa nyinyi wenzangu mnakaa hapa mna mwenezi mnasema sijui elimu elimu elimu. Sisi tuna watu mle wana ma PhD mle bungeni. Kuna watu maprofesa. Sisi tunaelewana. Mimi nimelipokea hili jimbo tumekuwa watu zaidi ya 100 kuanzia na 90. 190 mpaka na 80 na kitu kwenye upatikanaji wa fedha za serikali kuu. Sasa nimelikokota hili jimbo ni watu watatu katika majimbo yote nchi nzima. Alafu nasema huyo mbunge sijui tunataka mbunge mwenye PhD. Na ndio maana nawaambia jamani, kama kuna mtu ana PhD aende sasa pale Ligula akaitumie vizuri, kwa sababu kuna wengine wanafanyia operation mara kisu kinabaki tumboni, sio vitu gani. Hii elimu hizi walizozipata, twende tukafanye kazi huko watu wapone.